Kule ule umwagaji wa vifusi umeanza, barabara ipo wazi, si ushaelewa? Na Babu Ali unakosea sana ukisema paredi la Simba. Simba hawajafanya paredi, wamefanya kwenda kwenye kikao cha harusi.
Kwani paredi ni nini, Nasoro?
Ewa, ukizungumza paredi, maana ya paredi wachezaji kwenda kushare furaha na mashabiki. Si ushaelewa Babu Ali? Wachezaji kwenda kushare furaha na nani? Na mashabiki. Ambayo wachezaji wanakuwa kwenye gari la wazi na mashabiki wanashangilia pamoja. Je, paredi la Simba umeona?
Alikuwepo Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe peke yake. Wengine walipanda bodaboda wakaondoka.
Wengine walikuwa Coco Beach pale baada ya mwisho Coco Beach baadhi ya wachezaji walikuwepo.
Wengine si walipanda bodaboda, Babu Ali mbona zunguka zunguka?
Wale toka airport walikuwa.
Ndo hakuna paredi hapo. Kama airport wachezaji wanashuka wanaingia kwenye mabodaboda wanaondoka. Hiyo sio paredi Babu Ali. Sisi tuliwapa somo la paredi Babu Ali. Ujue Yanga anatoa somo la paredi. Gari ya wazi, wachezaji wapo juu ya gari, wanaenjoy. Si ushaelewa? Na sisi tulivyofika mitaa ya Msimbazi, jiji la Dar es Salaam lilisimama juzi. Babu Ali, jiji la Dar es Salaam lilisimama. Kariakoo alikuwa hakuna hata mtu anauza duka. Watoto wametoka wanaishangilia Yanga. Jana mambo hayo uliyaona?
Uliona picha ya Jangwani pale?
Picha Jangwani, Jangwani kuna duka pale. Wale wametoka wamekuja kukaa Jangwani. Si ushaelewa? Na mimi nimewashukuru uongozi wa Yanga kuwaacha wakae Jangwani kwa sababu sehemu ya kukaa Simba hawana. Hivyo wewe ulisikia timu gani imefanya paredi imeenda kuishia paredi lao Coco Beach zidi yao duniani? Nani ulisikia? Watu wanafanya paredi wanaenda kumalizia makao makuu ya klabu. Arsenal tuliona wamefanya paredi wameenda kumalizia makao makuu ya Arsenal London pale. PSG walifanya paredi tumeona walienda kuishia Paris. Yanga Afrika wamefanya paredi tumeona wameenda kuishia Jangwani makao makuu. Simba paredi wameenda kuishia wapi? Wamekimbia paredi, tajiri hana hela, wakaamua akimbilie Coco Beach akale miogo ya Aslay.
Nasoro, moja kati ya fujo ambazo zilikuwa zikitokea Jangwani pale, wana Simba alikuwa akiimba kwamba haya mmeyataka wenyewe kwa sababu mmekuwa mkipita pale kwao na kuonyesha vitendo vya dharau mbalimbali. Kwa walichokifanya jana wanasema mlianzisha nyewe wana Young Africans.
She wangu, sisi hatuwakatazi Simba kupita Yanga. Huu ni mpira, ni nini? Utani wa jadi. Hilo walichokifanya jana wao sio utani wa jadi. Babu Ali ulikuwepo, walikuwa wanarusha mawe. Cha kushangaza wenyewe kwa wenyewe wakawa wanapigana. Sasa kwenye paredi ya Yanga hayo umeona. Hani jana sikuwa furaha, lakini baadaye ikatokea wenyewe kwa wenyewe wanapigana mpaka maaskari kuingia kati kwenda kuamulia. Ndio maana nikakwambia Yanga wanatoa somo la paredi ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Yanga anatoa somo la paredi. Paredi la Yanga hujasikia mtu kaibiwa. Paredi la Yanga hujaona Yanga wanapigana. Paredi ya Yanga hakuna sehemu iliyopita umesikia Yanga wamerusha mawe. Hii ndio maana tunaita timu ya wananchi.
Nasoro, kauli ya Ahmed Ally. Ahmed Ally alitumia Young Africans pale makao makuu yenu kama kituo cha wao kwenda kuchimba dawa.
Ujue kila mtu ana utashi wake. Sisi hatusumbui mtu ambaye hana medani ya ligi hata moja. Sisi hatusumbui na wala hatunyimi usingizi. Kwa sababu Babu Ali, duniani hakuna timu iliyofanya paredi kombe la FA. Babu Ali, duniani hakuna timu iliyofanya paredi la FA. Wale washamba wale wanalazimisha furaha. Yaani sasa unajitekenya mwenyewe ucheke mwenyewe Babu Ali. Kwa hiyo wale jana wamelazimisha furaha. Hakuna timu duniani ilifanya paredi la FA. She wangu, sisi tunawaambia mwakani tena.
Mwakani tena.
Ya.
Jana mimi nimeongea na Magori jana airport. Alisema msimu unaokuja tutafanya usajili mzuri, watajitahidi pengine hata makombe yote watayachukua.
Hatajitahidi hata.
Mpira amesema hauchezwi mdomoni, unachezwa uwanjani. Kwa hiyo kinachoonekana uwanjani ndicho ambacho kitaleta ushindi.
Aseme yeye, sisi tunazungumza, tunawaambia mashabiki wa Yanga mwakani tena.
Sisi kwa quality yetu ndani ya ardhi ya Tanzania hakuna kwenda kutuzuia kuchukua ubingwa wa Babu Ali. Na usajili unaofanywa na Yanga Afrika, shehe wangu, hey. Mwaka huu tumeenda kuchukua ubingwa kwa pointi 1. Haitojirudia tena hii Babu Ali. Hii haitojirudia tena. Yanga waliangalia wapi tumekosea mpaka imesababisha kwenda kuchukua ubingwa kwa pointi 1. Mwakani Babu Ali, tumuombe Mwenyezi Mungu mimi na wewe tuwepo. Si tunaenda kuchukua ubingwa tukikosa pointi 10 mbele au pointi 7 ubingwa tunaenda kutangaza.
Sawa Nasoro, huko tutafika kwenye usajili, lakini hapa tumalizie kwenye swala zima la paredi. Paredi la ubingwa la Simba limenogeshwa zaidi na zile ahadi ambazo zilitolewa na mzabuni wao Jayrutty. Mlizomea sana, mliongelea sana basi. Umeona kile ambacho kimetokea siku ya jana, basi lao limeonekana, basi ambalo lina mazingira mazuri kabisa, likionekana katika hali nzuri, lakini wanachofurahia wana Simba ni kwamba anachongea mzabuni kimetimia. Wanataka wao waone na nyie ambacho kinaongelewa na viongozi wenu, swala zima la uwanja kama litatimia.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Simba
Msiba mzito. Kwa sababu ujue wana Simba, mashabiki wa Simba kama bendera. Yaani bendera inafuata upepo unapopepea na yeye ndio anapepea huko huko. Ukisema mzabuni wao anaweka ahadi. Mzabuni hapa ameweka ahadi ya ofisi, mpaka leo Simba wana ofisi.
ndio mambo taratibu yanaanza.
Kwa hiyo wao taratibu, sisi huko haraka haraka. Aliwaambia atawajengea uwanja akawajengea. Basi limeenda kuletwa, basi limechoka. Mimi jana nimeliona basi limechoka. Limepigwa rangi lakini basi haling'ai. Yaani basi limepigwa stika lakini haling'ai.
Tena sio moja, mawili yale.
Moja mawili yote ya Simba lengesa JAYRUTTY mwenyewe. Wameenda kuazima mpaka Abudi nayo ilikuwepo kwenye msafara.
Ile nyingine gari yao ya siku zote.
Abudi imepigwa stika. Jana sisi tumeona Abudi imepigwa stika ipo kwenye msafara.
Simba sio na basi.
Ah. Babu Ali, Abudi imepigwa stika jana tumeona nayo ipo kwenye msafara Babu Ali.
Ndio lile sasa.
Kwa hiyo wanalazimisha msafara uonekane mwingi, wanaenda kukodi magari. She wangu, sisi hatukusafiri na sisi tulienda sisi tulifanya paredi la dunia. Sisi tumefanya paredi la kisasa.
Na gari ya ubingwa.
Gari ya ubingwa.
Sasa kuna story kwamba Young Africans mlibuki lile gari ili Simba asiende kulikodi.
Kwa hiyo sisi ndio wenye gari.
Pia za ndani ni kwamba Yanga mlizuia lile basi ili Simba asiende kukodi, mkalilipia tena.
Tumezuia wapi? Yanga wamelilipia lile gari na ndio maana limesafiri mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya nani? Ya Yanga Afrika.
Uganda
Lile limetoka Uganda mpaka hapa. Yanga Afrika wamekodi. Unasemaje sisi tumewazuia Simba wasichukue gari?
lilikuwepo bado halijaondoka.
Lilikuwa wapi? Kwa hiyo maana tuwaletee sisi hapa. Si wangeenda kukodi Uganda.
Nikasikia za ndani inasemekana mlizuia gari ile.
Tuzuie si gari yetu. Yanga waliweka booking yao ya gari. Sawa? Na gari likaja kwa ajili ya Yanga. Hivyo wewe unasema Simba waliweka booking. Simba analijua ile gari inapatikana timu gani? Simba lini walifanya paredi na gari kama lile? Simba miaka ya nyuma walikuwa wanachukua kombe, walikuwa wanafanya paredi kwenye Chai Marage. Si ushaelewa? Kwa hiyo yale masuala ndani ya ardhi ya Afrika Mashariki na Kati, yale masuala anafanya Yanga peke yake. She wangu, hakuna paredi unafanya wachezaji wanaenda kupanda bodaboda. Hakuna paredi hilo. Yaani unafanya paredi wachezaji wanaenda kupanda bodaboda. Wametia aibu ardhi ya Tanzania. Wasipate shida na wasipate tabu. Wao na Yanga wapo karibu, sio mbali. Angalia polisi Kenya wamekuja kupata elimu. Na wao milango ipo wazi waje kupata elimu, wasione aibu.
Elimu ya nini sasa kwa Simba?
Ya uendeshaji paredi inaendaje? Paredi huwezi kwenda kumalizia Coco Beach, sio kwenye klabu ya Simba. Kuna mashabiki wengine wametoka mikoani pale wamekuja kwenye paredi, hawajui klabu ya Simba iko wapi. Lazima paredi iende kuishia kwenye klabu kwa sababu wananchi waione klabu yao.
Si walipita Msimbazi pale.
Wamepita saa ngapi Msimbazi? Wala hawajapita Msimbazi Babu Ali bwana, mbona unapenda kuwapendelea? Wametoka zao airport, wameenda kukata kwa mkuu wa mkoa Jangwani.
Msimbazi hapo kuko Coco Beach wanaendaje? Wamekula hivi, sarenda wameondoka zao.
Sawa. Nasoro bwana, tuachane masuala ya parade hapo. Tuzungumze kile ambacho kinachoendelea.